Bana, baada ya ile post ya Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wakawa wanajiuliza nini kitafuata baadaye kutokana na Harmonize kuandika ujumbe ambao baadhi ya mashabiki na watu wa karibu pia masaa tofauti tofauti wameutafsiri kama ni ujumbe kandamizi uliojaa unafiki pamoja na chuki kwa Rayvanny kutokana na kuvihusisha vyombo vya sheria kwenye mchongo ambao ulikuwa unamalizika tu kawaida. So hii ni video ambayo inaonyesha Harmonize akiwa kituo cha polisi Kawe, na stories zinasema kwamba huenda Harmonize ameenda kufungua ile kesi ambayo ilikuwa ikizungumzwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii kutokana na yale mengi ambayo amekuwa akiongelewa kumuhusu Paula kuwa ni mwanafunzi na vitu vingine kama hivyo. So hii video inaonyesha Harmonize ameenda kituo cha polisi na wambea wanasema kwamba ameenda kufungua kesi na inatajwa kuwa ni kesi ya Rayvanny. Wambea ameenda mbali zaidi na kusema kuwa si Harmonize tu ambaye ameonekana kituo cha polisi bali ni Kajala mtoto wake pia, lakini kuna video naambiwa pia zinamuonyesha Rayvanny akiwa ameenda kuripoti kituo cha polisi. So nitaendelea kujitahidi kuzifuatilia kufahamu nini hasa kinachoendelea sasa hivi kuwahusu hawa watu, na kama unavyofahamu ni kwamba mara baada ya kuvuja kwa video za Paula za faragha na Rayvanny, basi stories zimekuwa ni nyingi sana zikihusu drama hii hapa ambayo imekuwa ikiendelea na imeshika kasi huko mtandaoni, kila mtu amekuwa akiongea kwake. Watu kibao wamekuwa wakiongea. Tumemsikia DC wa Instagram Mwijaku, lakini tumemsikia dada mkubwa Mange Kimambi pia ameweza kuongea vitu vyake vingi sana. Mastaa tofauti tofauti pia wametoa misimamo yao kutokana na hiki ambacho kinaendelea, lakini trend sasa hivi ni video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa ameenda polisi. Chukua time yako kuweza kuiangalia, alafu niachie comment yako hapo, nini cha kujifunza kwenye hiki ambacho kinaendelea, niambie kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV kwa kuendelea kutupa shavu la kutosha. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya updates zaidi, lakini kama hujasubscribe bado kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo, subscribe then unatana notification, unakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwa tunaziweka kupitia YouTube channel ya SamMisago. Endelea kutufuatilia.
Saidia. Lakini muhimu lazima uwe nayo wenyewe original, sio hiyo copy. Na hiyo copy sasa. Ona masiara. Saidia. Lakini muhimu lazima uwe nayo wenyewe original, sio hiyo copy. Na hiyo copy sasa. Ona masiara.